Bwana Azizi, mambo vipi?
Safi kiongozi.
Mashujaa naona mmewaka, mmejipangaje kuelekea Mashujaa Day tarehe 10 siku ya Jumamosi?
Ndio. Kwa kweli kwanza ni kushukuru ndugu mtangazaji, kama nilivyojitanguliza, naitwa Azizi Ibrahim Keketo. Sijui niseme ni mshabiki namba 1, sijui namba 2, sijui namba ngapi wa Mashujaa. Ni timu ambayo katika nafsi yangu imejaa kwa 100%, na nawashukuru sana viongozi wa Mashujaa ambao tayari wamekuwa ni viongozi wenye mitazamo, wenye ari na uchu kwa mkoa wetu wa Kigoma. Kwa sasa naona kama wamepania, kwa sababu sasa hivi tumeona vifaa ambavyo walivyoviingiza kwa maana ya kuiandaa Mashujaa katika Mashujaa Day na mpambano wa ligi kuu vinatisha. Yaani hatujuti hata kidogo kwa wachezaji ambao tuliowaacha, kwa hawa tuliowaingiza kwa sasa hivi.
Moja ya sehemu kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza mjini ni kuhusiana na mashabiki wa Mashujaa, namna ambavyo mnaanikiza kuipambania timu yenu. Hii hamasa inatoka moyoni kweli ama?
Kimsingi kwanza, ndugu mtangazaji, ukiangalia washabiki wote wa Mashujaa, ukiwaangalia tu kwa macho utajua kabisa hawa wanashabikia ushabiki wa moyoni, kwa sababu leo tunaamini na wewe na mtangazaji utaamini kwamba Mashujaa sasa hivi hawana uwezo wa kutulipa sisi kile tunachokifanya uwanjani, na kwa namna moja au nyingine tumeamua kufanya kazi kwa nia moja, kwa maana kwanza timu ya Mashujaa tuliitaka na tuliomba ifanye chini juu itufikishe Kigoma tuwe na sisi na ligi kuu. Kwa leo itakuwa ni ajabu tumeupata, yani umemsomesha mtoto amepata ufaulu mzuri, alafu useme kwamba eti kumsomesha uanze kujiuliza na uwe na viulizo, wakati itakuwa ndo sehemu ya tarajio lako. Kwa hiyo sisi Mashujaa ni tarajio letu na tunafanya vitu kwa namna yoyote kuonyesha dunia kwamba Kigoma tulihitaji na tunataka na tumefanya kwa sababu ya timu yetu.
Bwana unatoka Buhanda na Buhanda kuna mashabiki kweli na mna tawi lenu na mmekuwa mkionekana mara kadhaa ndani ya uwanja.
Na
Wewe na tawi lako mmejipanga vipi kuelekea siku ya Jumamosi?
yaani siku hiyo ya Mashujaa Day, hiyo siku ya Mashujaa Day acha, maana si Buhanda tu, yani sisi tuna muunganiko Buhanda, Mwandiga na Ujiji. Tumepanga kila kikosi kina design yake, kimepanga ni jinsi gani itaonyesha siku ya Mashujaa Day, kwamba tunataka tuonyeshe kwamba Mashujaa ni watu ambao wana uwezo wa kudesign ushabiki na wakaufanikisha kwa mafanikio makubwa. Sisi tumejipanga, na sitaki niseme mengi kwa sababu hata Mashujaa wana imani yote, matarajio yao wanahitaji kutuonyesha siku ya Mashujaa Day, na sisi tawi letu linataka kuonyesha kile lilichokipanga siku ya Mashujaa Day.
Unaiona Mashujaa msimu, unaiona wapi Mashujaa msimu ujao?
Kwa kweli kwa picha ambayo niliona Mashujaa tulioanza nayo msimu wa mwaka jana kwenye dirisha, kwenye usajili wa awali na mabadiliko waliyofanya kwenye dirisha dogo kwa hatua ya mwisho, na imani msimu unaokuja itakuwa ni balaa. Tumemaliza kwa nafasi ya 8. Sasa hivi tunahitaji, na hatuwezi kushindwa na Coast.
Kabisa.
Mbona Coast wameenda kushiriki nani shirikisho kwa nafasi ya 4? Sisi tumebaki nafasi ya 8 ambao ndio msimu wetu wa kwanza. Coast ni wakongwe miaka yote, wameenda nafasi ya 4. Tunaamini kwa namna yoyote msimu ujao na sisi tuko shirikisho
Kwa hiyo unaiona Mashujaa ikimaliza kwenye nafasi 4 za juu?
kwa uhakika wa 90%. Hata hawa Azam wajiangalie, si ndio nafasi yao wamezoea kubakia nafasi ya 3 hapo. Waangalie mwaka huu wasije wakajikuta na wenyewe wamekosa nafasi. Tuko kwenye hali mpya, nguvu mpya, kasi ya kufa mtu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana ndugu.
Na Papa Adamu Majogoo kutoka tawi la Mwandiga. Bwana Adamu, mambo vipi?
Safi safi,
Naona Mashujaa na kauli mbiu yao ambayo inasema Mashujaa tulihamwe.
tulihamu.
Kwanza mimi nitamani kujua kwa sababu umekuwepo kwenye hamasa kwa muda mrefu sana za Mashujaa tokea wanapanda daraja. Nipe uzoefu wako namna ambavyo mechi ya kwanza ilichezwa hapa Kigoma na mechi ya pili ambayo mmeenda kucheza kule Mbeya.
Ya, tumecheza mechi ya kwanza hapa. Kwanza tulikuwa tuna uhitaji mkubwa na ligi kuu, kwa tulikuwa tuna kila sababu ya kuipambania timu kwa kuisapoti kwa ushabiki mkubwa ili kutimiza malengo yetu.
Na lengo la kwenda Mbeya ni kutaka kuwaonyesha kwamba tunaweza na nia tulikuwa nayo. Ndio maana tuliweza kufika pale na tukapata kile tunachokihitaji. Kwa hiyo tumaini langu mpaka sasa ni mwendelezo mzuri wa Mashujaa yangu, kwa sababu ninaipenda kutoka moyoni. Kumbe sina shaka kwa sasa, sababu ninaamini timu tayari imeshajitafuta na imejipata.
Moja ya tawi ambalo ni kongwe kwa Kigoma hapa, tawi la Mashujaa ni Mwandiga. Wewe pamoja na wenzako mmejipanga vipi kuelekea siku ya Mashujaa Day, siku ya Jumamosi?
Ya, tumejipanga vizuri sana kuelekea siku ya Jumamosi kwenye Mashujaa Day, kwa sababu kwanza tumepumzika kwa muda mrefu, lakini pili tunataka tukawaonyeshe Watanganyika kuwa bado uhitaji tulikuwa nao, na tunachoenda kukifanya ni kuiburudisha jamii na kuonyesha kwamba tunachoenda kukifanya kwa sasa tunakwenda kupambania nafasi ya kwanza, ya pili, zaidi na zaidi ni ya nne. Kumbe nawaomba tu Watanganyika wajitokeze kwa wingi, sababu kupitia tawi langu mimi la Mwandiga tumeandaa burudani ya kutosha sana kuwaburudisha.
Na unaiona kabisa Mashujaa msimu ujao ikiwa ya moto sana, ikitoka kwenye nafasi ya 8 ambayo ilimaliza na kusogea nafasi za juu
Naiona vizuri sana, na ikitokea tumetoka nafasi hata ya nne itakuwa ni bahati mbaya, ila nina imani kabisa na matumaini yangu ni nafasi ya kwanza, ya pili, tukichuka sana ni ya tatu.
kwenye hizo nafasi. Kwa hiyo hapo unatoa rai kwa Simba, Yanga, Azam.
Yanga wote wakae tayari, kwa sababu haya ni mapigo na mwendo
Kwa msimu ujao ni mapigo na mwendo, kauli mbiu inaendelea pale pale.
na mwendo pale pale, na Shujaa hasaliti chama, hasaliti chama.
Shujaa, yaani huu babe wa kusema kwamba Mashujaa anamaliza nafasi ya 4 mnautoa wapi?
Tunautoa kwa sababu tayari tumeshiriki ligi msimu wa kwanza, tumeona wapi tumepokosea. Kumbe kwa sasa tulikuwa tunajiuliza kwa nini tuendelee kukosea. Kumbe tunachoenda kukifanya kwa sasa ni mwendelezo kutoka nafasi ya nane kutafuta nafasi ya kwanza, ikikosekana ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hizo ni nafasi ambazo wana mapigo na mwendo tunahitaji sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Teni, mambo vipi?
Asafi kiongozi.
Bwana, Mashujaa Day mnaonekana mpo kwenye moto wa hali ya juu, mmejipangaje kuelekea Mashujaa Day siku ya Jumamosi?
Kwanza hapa tulipo tuna raha sana, tuna imani ili kwa kweli haijawahi kutokea toka timu yetu imepanda ligi kuu. Hii ya Jumamosi ambayo itakuwa Mashujaa Day itakuwa ni kistori ndani ya mji wa Kigoma na nje ya Kigoma. Nadhani watu wataangalia kwa furaha, wataona kwamba timu yetu ya Kigoma Mashujaa imekuwa katika uhai mzuri sana, mapokezi mazuri. Wana Kigoma tuna raha sana, tuna imani sana na timu yetu ya Mashujaa kutoka Kigoma.
Msimu mwaka jana amemaliza nafasi ya 8 na kulikuwa na wachezaji ambao walikuwa ni wazuri, lakini msimu huu kikosi chenu kinaonekana kufanyiwa marekebisho pia. Umeona mtu kama Crispin Ngushi ambaye alikuwa Coastal Union, mchezaji wa zamani wa Yanga Africa. Matarajio yako ni yapi kwa usajili huu ambao umefanywa na Mashujaa?
Yaani ni kweli usiofichika kwa sasa hivi kwa wachezaji ambao tumewasajili msimu huu, kama ametoka hapa mwenzangu, kiukweli usiofichika, sisi tunataka manufaa makubwa sana ndani ya Mashujaa yetu, lazima lazima lazima. Na haya nakwambia utanikumbusha siku tena ambayo mimi na tukionana, ama leo nakwambia tena utanikumbusha, lazima utanikumbusha, lazima tutoke washindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hiyo ya nne matarajio taki sisi na ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwa sababu wachezaji tunao ni wazuri, tumesajili vizuri, ambao tumeona ambao walikuwa hawafai wote tumewaweka pembeni, tumechukua vyuma vipya na tuna imani kwa hawa watu watatusaidia kiasi kikubwa sana.
Utabiri wako nafasi nne za juu, nafasi tatu, nafasi ya nne umesema ni kwa bahati mbaya sana kama itatokea.
Ndio
Kwa nini unasema nafasi tatu za juu? Huogopi Azam, Simba pamoja na Yanga ambao wapo zimekuwa ni kama tamaduni zao sasa?
ndugu yangu, ni ukweli usiofichika. Nimekutana nao, nimecheza nao, bahati mbaya tu ndio sababu ni mambo tu ya mchezo imetokea tu, lakini wala jasho ilikuwa ni kuona tupambana nao na ushindi ulikuwa unaona mwenyewe jinsi ulivyo. Yanga ilitokea tu mfano, yani bahati mbaya tu ndio alinotea tu goli moja, ndio kama tokea kama vile Umesikia? Kwa hiyo hizi ndio maana mimi napenda kuambieje, hizi nafasi ambazo mimi nilizokuambia kwamba nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ya nne ndio kama matarajio kwa sisi kwa huu msimu, nakwambia 100% ndugu yangu, na hata hao Simba, Yanga, Azam waambie sasa hivi mapigo na mwendo wamekuja kivingine kwa huu msimu.
Simba na Yanga watakuja hapa kwenye dimba la Estadio de Lake Tanganyika mjini Kigoma. Unaona wakiacha pointi hizo tatu hapa nyumbani?
Yaani ni uhakika. Na kwa huu msimu napenda kukwambia ndugu yangu, wakishafika wajue kabisa pointi tatu uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, maana sisi ndo wenyewe Mashujaa, ndo sisi ndio uwanja wetu. Ni lazima pointi tatu Simba, Yanga, Azam. Nakwambia mtangazaji, lazima hizo.